Ya, moja ya clip ambayo sasa hivi inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile clip ya Rayvanny na Paula. Wewe ukiwa ni mmoja wa familia ya WCB unatuwekaje kwenye hilo?
Mimi kwa upande wangu niseme tu wazi, Rayvanny ni mtu mzima. Yule Paula watu wanasema ni mtoto lakini ni mtu mzima. Au sio bwana, alishavuka miaka 19 anaenda sio miaka 18. Tayari ni mtu ambaye tayari ana mihemko tayari. Na hiyo huwezi kumzuia. Mtamzuia kwa Rayvanny atatafuta chocho lingine kwa sababu tayari au sio bwana, nanga ishapaa. Au sio bwana. Sasa mtakuwa mnazuia, ni bora hata ungemwacha kwa Rayvanny ambaye ni star na mahela na kila kitu. Sababu Rayvanny ni wa pili kwa digital platform Tanzania. Kwa mwezi uliopita amelipwa milioni 90, sio dola 45,000, karibia milioni 90 na kitu. Bora mngemwacha hapa, vinginevyo mtamkuta ameshajitumkiza sehemu kwa muuza mitumba, au sio bwana, atakuwa anakuja anarudi kwa mama yake ananuka mitumba.
Lakini Baba Levo, leo kwenye Instagram yako umeposti watoto wako, ulikuwa unawawekea mapozi ya kupiga picha. Ukasema kwamba utawatengenezea mazingira wasije kuwa wakina Paula wa baadaye. Kuna mtu alikuja comment kwenye Instagram akasema Baba Levo, na wewe una watoto wanakuja kufanya mmeo kubwa zaidi ambayo pia amewafanya Paula muda sio mrefu. Uone kwamba itakuwa unaotengenezea mazingira mabaya watoto wako.
Na watoto wangu siwatengenezee mazingira mabaya. Watoto wangu ni watoto wa kishua. Watoto wangu ni tofauti na Paula. Leo lazima ulijue. Wale ni watoto wa kishua.
Tofauti gani?
Kwa baba yao sasa. Nguvu zangu zote unavyoona hivi, nakubali kutukanwa, nakubali kushambuliwa na kila kitu. Nguvu zangu zote nimeweka kwa watoto wangu. Wale watoto wanaishi kama yai. Au sio bwana, hawazululi, hawafanyi chochote. Wakimaliza kufanya homework wanakaa wanaangalia katuni. Nimewanunulia TV ni kubwa, nilienda kuangalia kwa Diamond ile nchi sijui 80 na ngapi. Na mimi nikajipiga piga na mimi nikaweka pale ye. Katuni wakiangalia Tom and Jerry, wakimaliza ni kulala. Asubuhi gari ishafika pale kuwachukua school bus shule. Wale ni watoto wa kishua, hawawezi kuwa kama Paula. Au sio bwana? Paula naona alipata mhaho hapa katikati baada ya kuonekana baba mzee na mama.
Lakini mtoto wa kakaako, mtoto wa majani ujue.
Si ndio nasema baada ya mama kuna nili Majani mwenyewe alishasemaga kwamba bwana kuhusu Paula nimenyanyua mikono. Lawama zote apelekewe mama yake. Wanawake wanang'anyaga wakalee watoto. Vitu ambavyo hawaviwezi jamani. Ndio maana sisi wengine tumewanyang'anya wanawake zetu wote watoto wetu. Tunakaa nao wenyewe ili kuwapa muangalizo mzuri. Au sio bwana? Kwa mimi kwa upande wangu kuhusiana na issue ya Ray na Paula, au sio bwana? Mimi nadhani tulikuwa tunapaswa tubariki waoane. Mbona hapa waoane. Sio kushambulia eti wasioane. Kwa sababu Paula alikuwa amemaliza form 4. Hasomi.
Ameenda form 5.
Wapi? Shule gani? Wanafunzi wa form 5 wote washaenda.
Mama yake ameandika leo, mama yake ameandika.
Ameandika anaenda lini? Wanafunzi wote wa form 5 wameshaenda. Yeye alikuwa anasubiria nini? Au ndo anataka kumvalisha nguo za shule sasa hivi? Aonekane kama ni mwanafunzi. Sasa tusibadilishe cheupe kuwa cheusi. Yeah.
Ya, Baba Levo, watu wanasema labda kutokana na picha za Harmonize kuonekana akiwa na mama yake na Paula ndo huenda Rayvanny ameamua pia kutuma ile clip.
Sasa hivi havihusiani kwa sababu Harmonize ana maisha yake na Rayvanny ana maisha yake. Wale mimi ninavyojua kwa upande wangu ukiniuliza sasa hivi, kwa sababu mimi nishamuona Rayvanny na Paula mara nyingi, ni rafiki yake, au sio bana? Paula anapenda muziki wa Rayvanny, ameshajirekodi mangoma kibao na nini anaimba, au sio bana? So yani kwa kimsingi ukiangalia kimsingi Paula ni shabiki wa Rayvanny. Sasa unaweza kukuta hata sio wapenzi. Mbona unaweza kukuta hata sio wapenzi, ni watu ambao anakwenda pale wanapiga picha, wanaenjoy, wanapiga mambo mengine yanaendelea. Kwa sababu ukiangalia hata zile video anajirekodi mwenyewe mtoto kwa star jamani. Turudi kwenye uhalisia. Lakini all in all limeshakuwa limekuwa. Au sababu tutaona mwisho wake ni nini. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna vitu vya uongo kuona yule alisema kama siku ile alikuwa ameenda na Hamisa Mobetto. Mobetto kamuonesha bwana, ndugu yangu, siku ambayo nilikuwa naye ilikuwa ni hii na nywele zake zilikuwa hivi. Alienda na mawigi matatu kwenye begi jamani. Alienda na mawigi matatu. Sasa kama mtoto ameshakuwa anaweza kubeba mawigi matatu manne anaenda kubadilisha juu kwa juu. Sasa huyo sina maana nanga ishapaa hiyo. Sasa ungemwacha kwa stage tulilizake kwa Vivan Boy Chui. Yes. Na mimi niseme wazi, moja kati ya vitu ambavyo Navivizia na natumia nguvu yangu kubwa kushawishi ni kupata nafasi ya kuweza kuwa kwenye lebo ya Too Much Money, kwa sababu mimi pamoja na kwamba nafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na watu wa Wasafi, lakini mimi sijasainiwa kokote. Kwa management yangu ni kichwa changu na watu wangu walionizunguka pembeni. So ukipata nafasi ya kwa watu ambao wana mahela, kwa sababu mziki ni mahela. Kama mwanamuziki ana hela, anajisumbua, ndio unakuwa unapiga kelele kama Linux kila kitu. Sasa mtu una hela, tulia basi ndugu yangu, kwa sababu unapata mhao au sababu na kichwa cha habari kinakuwa Linux aha, kwa sababu ukiwa una kitu, yani unaona kila mtu anakushambulia. Alafu vitu huwa vinaisha vyote, hata ndani unashangaa gesi imekata, luku imeisha, kila kitu unachanganyikiwa mara mbili, alafu muziki wako ukipiga havipigwi, una data sasa, unapata mhaho ndio unashambulia kila kitu. Gazeti unalalamika kama haikuandiki, redio haikupigi, au soma TV hazikuonyeshi, au soma nao online TV hazikuonyeshi. That is yeah.
Hivi Baba Levo, video yetu ya Shusha imetulipa kwa kiasi gani? Maana yake ulisema tumetumia milioni nyingi zaidi ya 20. Lakini tukiangalia ngoma yako na Zuchu tunaona Zuchu na viewers wengi, alafu wewe ndio ulitangulia kutoa. Sasa hivi juzi kama milioni 2, alafu Zuchu anakimbia tunakaribia milioni 10.
Sasa ngoja, kuna kitu kimoja lazima tukijue. Mimi siwezi kushindana na Zuchu. Zuchu kashatuzidi upepo. Au sio bana? Sasa huwezi kushindana na mtu ambaye upepo wake ni mkubwa, ujifanye kiherehere, au sio bana? Zuchu sasa hivi ana nguvu kubwa. Na mimi kikawaida mtu akishakuwa na nguvu kubwa, huwa mimi najinyongonyeza ili niingie kwenye hizo nguvu zake, nile walau angalau kupitia hizo nguvu za Zuchu. Au sio bana? Yeah. That's why na mlebulebu ili kuhakikisha nafanya ngoma na msanii wangu anaitwa OT ili tuweze kuweza kumnyanyua OT. OT akaenda kufanya show, mimi nitapata hela. Lakini mimi pia na featuring Zuchu ngoma inaitwa Zumari. So na mimi umo umo unaingia, sio kuanza kubishana naye, hapana. Unatumia hiyo nguvu yako. Zuchu ana upepo mkubwa, au sio bana? Mimi nimekaa trend pale, kaja kaningoa. Hajatoka tena pale, kaja kutolewa na Simba. Ni kobesha ya Zuchu ni Simba. So kwa upande wangu mimi nimekubali kama Zuchu upepo wake ni mkubwa kunizidi. Kwa sababu kwa sasa hivi basi Mungu akinisaidia baadaye mimi nikimzidi na mimi nitamtambia, lakini ametuzidi. Na kuhusiana nimeingiza shilingi ngapi mpaka sasa hivi Diamond ameshanipa milioni 2. Kama ndio kitu ambacho kimeuza kupitia YouTube. Kwa sababu viewers milioni 1 ni sasa na milioni 1 ya Kitanzania, dola 600 kama milioni 1 na kitu. Au sio bana? So ishafikisha viewers milioni 2 na mimi unajua nina njaa. Nilikuwa nataka kile kifikisha 300,000 nene nikachukua 300,000 yangu. Lakini akadabeba subiri hata iwe inafikisha milioni milioni, unaenda unachukua hiyo hela. Kwa sababu yeye hana shida, ni bilionea, ni mtu mwenye mahela mengi. Kubishana naye ni utata tu, ni mtu kujamaa kuwa mtata, lakini mtu analipwa kila sekunde analipwa 6,000. Utamwezea wapi? Yaani tangu hapa mnanioji. Yeye kashaingiza zaidi ya 80,000 300,000. Sasa utamwezea wapi ndugu yangu? Tutulie tu, tumsupport na sisi tuhakikishe, kwa mfano kampeni yangu ya kuhakikisha inajengwa sanamu la Diamond Platnumz katika mji aidha Dodoma, Mwanza au Dar es Salaam, kumuonesha kama ndo mwakilishi wa wanamuziki wa Bongo Flava. Nani atabisha?
Kwa nini asiwe Alikiba nawe Diamond Platnumz?
Kwa sababu Diamond ndo msanii mwenye mafanikio na huu muziki wa Tanzania kumzidi Alikiba. Yaani ukizungumzia mafanikio, unajua mtu anaweza kana naimba muziki mzuri sana. Kwa mfano Alikiba. Alikiba amenzidi mimi mafanikio, amewazidi wasanii wengi, lakini hajamfikia Diamond Platnumz. Hiyo ndio iko wazi. Na hata watu wakirukaruka vitu huwa vinajionyesha vyenyewe, huwezi kubisha. Mtu anapata endorsement wanamlipa milioni 500, milioni 600. Kesho kutwa hapa anafungua Wasafi Beti, mambo ya kamari. Sasa sisi wote ambao tunasukuma mikeka tunaenda tena kumchangia tena kule kule. Ni mambo ambayo hatumuwezi jamani. Kijengwe kisanamu, sanamu kubwa ambayo litaonyesha kama Diamond Platnumz ni mwakilishi wetu kwa wanamuziki wa kizazi kipya.
Lakini Baba Levo, hii ni kauli ishazungumzwa miaka ya nyuma sana. Sasa na wewe umeamua kuirudisha tena.
Yes.
Unahisi pia kwa kile ambacho unataka kukifanya utaweza kufanikiwa kweli?
Tafanikiwa kwa sababu hao walioanzisha nyuma walisema, lakini hawakuwekea mkazo. Lakini mimi ni kampeni nimeianzisha na uhakika 100% watu watapima nguvu ya Diamond na hao watu wengine kwamba iwekwe sanamu la nani. Na sasa hivi tuache yale mambo eti ya kusema eti twende wote, hapana. Kila mtu anayefanya kazi alipo kutokana na kazi yake anaifanya. Mtu anafanya kazi, anawekeza hela zake milioni 40, milioni 50 kwenye kazi. Sasa eti mtu kama Baba Levo umewekeza milioni 3 unataka eti na wewe ulipo sana Diamond, au uwekwe sasa eti sanamu lisiwekwe la Diamond, liwekwe la Peter Msechu. Sasa Peter Msechu atakuwa anafanya nani anamjua jamani, hata unatoka. Itakuwa ni mambo ya hovyo tu jamani, eh? Tukubalianane.
Vipi sanamu likishindikana kujengwa, uko tayari walau hata kuchora tattoo ya Diamond mwilini mwako?
Mimi tattoo mimi siwezi. Mimi mwenyewe sijawahi kuchora tattoo yoyote kwenye mwili wangu kwa sababu mimi sipendi tattoo. Au sio bwana? Sizipendi. So kuchora tattoo hapana. Lakini kumchora nyumbani kwangu labda kuweka picha kubwa sebuleni, au sio bwana, sebule nzima akajaa yeye, hiyo inawezekana. Lakini tattoo hapana. Yeah.
Pengine labda leo tumeona Fred Vunjabei kwenye uzinduzi wa Too Much Money amekukutanisha na Mwijaku. Kwenye mitandao ya kijamii huwa mnaonekana kama mnatupiana tupiana maneno. Wengine labda wanaweza kuwa wanahisi labda mna tatizo na Mwijaku na bato ambalo limeonekana kama mnataka kuwaruzana fulani hivi, waliwekaje ili clear?
Mimi kwanza ni vitu vya uongo, unabaki unaviangalia, maisha yanaendelea kwa sababu Baba Levo ndo ameshakuwa ni content, utafanyaje sasa? Yeah.
Ya,